A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani zangu, hapa baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii tunasema kivuli, yani uchawi wa kurogelezea kwenye kivuli cha mtu, kwamba wachawi huwa wana namna zao nyingi sana. Moja ya wasila wa kumfanya mchawi aweze kuroga au vitendea kazi vya mchawi kuweza kuroga, mojawapo ni kivuli cha mtu. Inategemeana sasa anapochukua ile kivuli chako, lengo lake ni nini kwako. Tunasema hadha nau min anwaa sihr. Aina hii ya uchawi wa kivuli, kurogezeana, wachawi wanarogana kwa kutumia vivuli vya wale wanaoenda kuwaroga, ni moja ya aina ya chawi ambazo huzitumia wachawi. Alladhi yaqumu bihi sahir, ambaye huyu mchawi husimama vyema kidete, hulifanyia kazi jambo hili, na uchawi huu ukaweza kumkuta mtu kabisa na ukaweza kumwangamiza. Tena katika uchawi huo wa kivuli, baada ya kuwa ameshatengeneza, huwawakilisha mashetani, mashetani ambao watakaoenda kumvamia yule aliyefanyiwa vile, alichukuliwa kivuli chake. Yote haya ni kwa sababu tu ya husda, ya vijicho, ya chuki na mambo mengine mengi sana kutokelezea katika hali za namna hiyo. Sasa hapo wakishachukua huo uchawi, wakishatengeneza chawi zao hizo na kuchanganya kivuli cha huyo mtu, basi hapo edha intiqama, edha wanataka wamwangamize huyo mtu, au wamchukue nguvu yake. Wanasema wenyewe lugha za Uswahilini huko wanasema kuchukuliwa nyota, zinasemwa hivyo. Wengine wanasema kuchukuliwa bahati yako. Yaani wewe unakuwa ni mtu tu wa kupambana, lakini hufikii lengo lako. Mtu wa kutafuta maisha, lakini maisha huyapati. Mtu wa kutafuta riziki zako, lakini riziki zinakuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu shari za wanadamu na mashetani zipo kwako. Ndio maana Allah akasema wa min sharri alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Kumbe katika watu kunaweza ukatoka shari kuwavaa watu wenzao, kumbe katika majini kunaweza ukatoka shari na zikaja kuwavaa wanadamu katika hali za namna hiyo. Sasa utaona ya kwamba haya ni matatizo ambayo yapo mengi sana katika jamii. Sasa moja ya dawa ambayo nimekuletea leo hii ni dawa hii ambayo nikaipa jina hivyo hivyo, inaitwa Kivuli Changu. Tumia dawa hii ikakusaidie kwa uwezo wake Muumba wa mbingu na ardhi, na utaona kheri na kukuondosha katika hayo mashaka ulionayo. Lakini mtu huyo aliyechukuliwa kivuli chake anazo dalili maalum hasa za kuweza kumtambua. Moja dalili ya mtu aliyechukuliwa kivuli chake tunasema al-arq. Arq ni nini hiyo? Tunasema huwa an la yastati'u al-insan an yanama illa ba'da muddatan tawila min al-istirkha. Sema mtu huyu atakuwa na tatizo kwanza la kupata usingizi. Mtu aliyechukuliwa kivuli chake atakuwa na tatizo la kupata usingizi. Hawezi akalala katika muda muwafaka, isipokuwa kwa muda mrefu sana, achukue muda mrefu na anakuja kupata usingizi. Hii ni dalili yake ya kwanza. Ama dalili ya pili ya yule aliyechukuliwa kivuli, tunasema ana tatizo la qalq. Qalq ni kitu gani? Huwa kuthrat al-istiqadh billaili, ni ile hali ya kuamka usingizini, yani kidogo amelala kama nusu saa amestuka.
Anatafuta tena usingizi tena, akipata tena usingizi dakika 30 amestuka. Yani maisha yake yako hivyo katika ulalaji wake. Ama dalili yake ya tatu ya mtu aliyechukuliwa kivuli chake tunasema kawabis. Kawabis ni kitu gani? Huwa anyara al-insan fi manamihi shay'an yudayiqu, asema ni mtu kuona usingizini mwake alipolala kitu kinamkaba. Lugha ya Kitanzania huku ambayo imezoeleka sana anasema kinamizi. Kama kinamizi basi ya sasa pale kikiwa kinakukaba wewe unaweza kuwa unapata ufahamu. Yaani wakati mwingine unajikuta upo katika ufahamu hasa wa uhalisia wako, na pengine unatamani hata kumwambia uliyelala naye jirani, edha ni mkeo au ni mumeo au ni ndugu yako, ni rafiki yako. Unatamani hata uinue mkono mwambie hebu nisaidie, naomba msaada hapo, lakini haiwezekani. Moyoni unasema niinue mkono, lakini mkono hauwezi ukainuka. Moyoni unasema nitoe sauti, lakini sauti haiwezi katoka. Sasa huyu kwa wale ambao utakaostuka wakati ule utamkuta yani anagugumia katika hali ya namna hiyo, kumbe amepigwa roba na hicho kiinamizi. Hiyo ni dalili ya mtu aliyechukuliwa kivuli chake. Kwa atakuwa anaona katika hali ya namna hiyo. Lakini ahlamu mufzia, kuna zile ndoto za kufedhehesha, mfano ru'yati hayawanati, kuona wanyama katika usingizi wake kama vile mapaka, majibwa, majoka, simba, mabweka, mabweha yale sijui, mapanya, na kuona unaruka usingizini katika hali za namna hiyo. Zote hizi ni dalili za mtu ambaye anayesumbuliwa, aliyechukuliwa kivuli chake. Ama mtu aliyechukuliwa kivuli chake pia anaweza akajitambua kwa kujiona haya yanamtokelezea. Tunasema kusaga meno, tunasema qard ala al-anyab fil manami, kuwa anasaga meno usingizini, anasaga yale meno usingizini. Huyu mtu anasaga meno, mbona anasaga meno? Anakula kitu gani? Katika hali za namna hiyo, hii ni dalili ya kwamba kachukuliwa kivuli chake. Ama dalili ya saba tunasema bukaa au sarakh fil manami, sema ni kupiga makelele au kulia, lakini nyakati za usingizi. Yaani unasikia mtu amelala usingizi lakini na wapo watu wa namna hiyo, yaani uko chumba hiki lakini chumba cha pili ndio unamsikia mtu anaweweseka, wanasema kuweweseka. Hiyo ni dalili ya kwamba umechukuliwa kivuli chako. Lakini ama dalili ya tisa ya mtu kuchukuliwa kivuli chake tunasema kubweka kama mbwa. Subhanallah, wallahi Mungu atulinde. Ama dalili ya 11 ni ile hali ya kula nyama, vyakula usingizini na marojorojo marojorojo tuseme yani. Lakini pia 11 tunasema kutembea, ukasimama usingizini ukaanza kutembea wewe kama wewe. Hizi ni dalili mojawapo za kujulisha kwamba umechukuliwa kivuli chako. Zipo dalili nyingi sana sana ndugu zanguni za kumjulisha mtu aliyerogwa kwa kuchukuliwa kivuli chake. Lakini pia yapo makusudio ya mchawi mwenyewe, anakusudia nini sasa kuchukua hivyo? Wapo ambao wanayo makusudio yao. Moja ya makusudio ni kama haya niliyojaribu kuyaweka hapa ili tuweze kuelezana hapa na uweze kuona kwa namna gani wao wanaweza kuwa na makusudio yao. Moja, kuweka kuwa msukule, akuweke uwe msukule, kwa sababu anapokuchukua kile kivuli chako anaenda kukitendea kazi nyumbani kwake, katika chawi zake zile, kisha kinapelekwa aidha dukani kwake au dukani kwa mteja wake kule. Kwa hiyo wewe huku katika maisha yako kawaida uko vizuri kama binadamu, lakini hakuna chochote kinachoongoka kwako. Hakuna kipato chochote kinachoingia, hakuna chochote kinachofanikisha. Ila yule kule sasa ndiye anaendelea kufanikisha. Kwa nini? Wanasema anatumia nguvu yako, anatumia, ndio ile nikasema Kiswahili chepesi cha Uswahili nasema anatumia nyota yako.
Yeye anafanikiwa kwa nyota ya wenzao. Kama jinsi wengine wanasema katika familia wapo watu ambao wametajirika sana, yani ametajirika mtu huyo mmoja katika familia, wengine wote wako mazoroto zoroto tu, zoroto zoroto tu, hovyo hovyo tu, yani hawajulikani la swiswi wala sosasa, wenyewe wahenga wanasema la ilaha ulai wala haula, ni mudhabi dhabi, yani yamekaa tu dhaba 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 basi, lakini mmoja tu ndo kaongokewa. Sasa wengine wanasema huyo kachukua nyota za wenzake, wadogo zake, ndugu zake, anawatumikisha katika. Hayo ni maneno ya Kiswahili huko ya Uswahilini yanavyoongelewa. Najaribu tu kukupa mfano ili iweze kukuingia akilini namna gani na inavyokuwa. Lakini makusudio ya pili tunasema uwe mtumishi mashambani. Kule kuna sehemu unakuta watu wanaenda kuiba mazao. Yaani kalima heka yake moja, lakini magunia ya mahindi yatakayoyavuna pale utakuta ni gunia 50. Gunia 50 ndani ya heka hiyo moja. Wewe uliyelima labda alizeti, umelima alizeti heka 100, mwenzako kalima alizeti heka 10, lakini atavuna magunia karibia 1000. Sasa unashangaa hizi heka 10 ndio magunia 1000 huku. Kumbe kuna watu ndo hawa sasa wanaenda kutumikishwa kwenda kukata malizeti kwenye mashamba ya watu, afana analeta huku. Hiyo ni utumishi kwa sababu tu ya kuchukulia kivuli chako. Lakini pia ndio maana ukiamka asubuhi unakuta umechoka kweli kweli, umechoka sasa, kama nilikuwa na dundwa magongo, kumbe umeenda kutumikishwa huko. Wanasema mtumishi wa kichawi. Ama kusudio la tatu tutasema uwe ndondocha nyumbani au dukani. Ndio kama yetu tuliotoka kueleza mara ya kwanza. Ndio maana tunasema dawa yetu hii inaitwa kivuli changu, itaenda kuvua hayo yote. Lakini pia kusudio la nne, uwe unamvutia wateja dukani. Kama yetu kwa tumeeleza, mtu anatumikisha kule anakuwa na mafanikio huo kwa sababu yako, yani nguvu yako ndio inaenda kutumika kule. Sasa tumia dawa hii iende ikakuvue. Lakini pia kusudio la tano, kwa wale wavuvi kama vile ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, wanasema hutumika sana vivuli vya watu na kwenda kupeleka zile pawa kwenye mitumbu yao kwa ajili ya kuvuta wale dagaa kwenye zile nyavu. Na unakuta mtu akitoka asubuhi akirudi huku bara, unakuta mtumbwi wake umejaza tele. We mwenzangu na mimi unatembea kwa kutumia nguvu tu, ukirudi unakuja na visado viwili tu vitatu. Unasema sasa mwenzangu kapita ziwa gani hili? Kumbe mpote katika uvuvi wa ziwa moja. Tumia dawa hii itaenda kukuvua hayo uliotengenezewa na kuwa unazamishwa kwenye maziwa huko na kwenda kuswaga hao dagaa. Lakini kusudio lingine, uwe unawavuta watu kwenye mabasi. Mabasi haya mabasi ya kwenda mikoani. Utakuta kuna basi lenyewe kila liendapo yani ni nyomi namna hii. Na stendi yenu ni hiyo hiyo moja. Wewe sasa mwenzetu huku wa mabasi mengine haya ukijaza siti 20 basi una nafuu yako. Kwa hiyo yapo mambo mengi, lakini pia kupata bahati ya cheo. Kuna mtu mwingine anapanda cheo, nguvu yake inampelekea na inuliwa vyeo, kwa sababu kume ni nguvu za watu, vivuli vya watu vinafanya kazi. Sasa pengine na wewe unajikuta, nakupa hii mifano ili ujitazame maisha yako yapo katika muundo gani. Jitazame utafutaji wako upo katika maisha gani. Utajigundua kwa haya ninayosema, utaona kwamba kweli yawezekana hata na mimi kuna something wrong. Ipate dawa hii, nenda kaitumie vizuri, tena na maelekezo yako hapa hapa kwamba utatumia kukoga kwa ajili ya kuondosha hiyo hali, na hali zitaka ziko sawa kwa idhini yake Rahmani. Inshallah ikhwan, ndugu zangu, nikutakieni kheri na fanaka tele. Ile nikwambieni, sisi nyumba ya tiba na dua tunatibia na tunaombea dua. Wewe ambaye una maradhi aina mbalimbali ambayo hatujazungumza hapa tofauti na hii, njoo tukutibie. Ama wewe ambaye una shida na tatizo mbalimbali na maradhi mbalimbali unahitaji dua, basi njoo tukuombee kwa idhini yake Rahmani. Yawezekana ulimi wetu ukawa ni sababu ya wewe kwenda kufanikiwa yale unayoona ni matatizo kwako au yale unaona ni mazuri kwako. Inshallah ni kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.